Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 ikiwa ni siku ya Jumapili. Tuanze na taarifa ambapo sasa kiongozi wa chama cha DCP, namzungumzia Mheshimiwa Rigathi Gachagua, ametangaza peupe kwamba sasa atawania kiti cha urais mwaka 2027. Akizungumza hii leo kwenye mkutano mmoja katika maeneo fulani, aidha Rigathi Gachagua aliweka wazi kwamba sasa ataweza kuwania kiti cha urais, akisema kwamba yeye ndio dawa ya Rais William Ruto. Gachagua ambaye ameonekana kuwa na tamaa sasa ameweka wazi kwamba yeye ndio dawa ya Kasongo, na kwa hivyo ameomba Wakenya kuweza kumuunga mkono kuhakikisha kwamba 2027 anaungwa mkono ili kuhakikisha kwamba anamuondoa Ruto mamlakani. Lakini mtazamaji, kuna jambo ambalo Wakenya pia wanasahau ni kwamba Rigathi Gachagua bado kuna kesi ambayo inamwandama. Kumbuka kwamba aliweza kuondolewa kisheria kwenye wale ambao ni wabunge waliweza kupiga kura ya kuweza kumuondoa Gachagua mamlakani, na bado kuna kesi ambayo inaendelea. Iwapo kesi hii itaweza kutupiliwa mbali, basi Gachagua ataweza kuruhusiwa kuweza kuwania kiti cha urais mwaka 2027. Lakini kulingana na vile hali inavyoonekana kwamba Rigathi Gachagua tayari amejiamini kwamba ifikiapo 2027 hiyo ndio dawa ya Ruto. Mtazamaji, kwa maoni yako nafikiria kwamba je, Rigathi Gachagua ako na uwezo mkubwa wa kuweza kumuondoa Rais William Ruto mamlakani ifikiapo mwaka 2027, ambapo kulingana na yeye ni kwamba Wakenya tayari wamekubali, wamesema kwamba yeye ametosha kuwa rais wa taifa la Kenya ifikiapo 2027. Kuna wale ambao wanapinga, wanasema kwamba Rigathi Gachagua hakuna utofauti wake na Rais William Ruto, kwani idea ambazo Ruto alikuwa nazo hizo ndio ideas ambazo pia Rigathi Gachagua ako nazo, na kwa hivyo hakuna utofauti wowote. Hebu tuweze kumsikiza Rigathi Gachagua akiweka wazi mambo haya. Na je, unamuunga mkono au unafikiria?
Sasa nataka kuuliza, muniunge mkono nisimame rais nifukuza huyu Kasongo. Harambee! Harambee! Wangapi wanasema Riggy G apigania kiti ya urais? Harambee! Harambee!